DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Imetimia saa 12 kamili kwa majira ya Afrika Mashariki, 11 kamili Afrika ya Kati, lakini hapa Ujerumani ni saa 10 alfajiri. Hujambo na karibu kwenye Dunia Yetu Leo Asubuhi.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Babu Abdallah, lakini kwanza ni habari kwa ufupi. Kampeni za uchaguzi nchini Kongo za kamilika rasmi leo Jumatatu. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis aomboleza kifo cha raia wasio na ulinzi ukanda wa Gaza. Na rais wa Urusi Vladimir Putin atoa vitisho kwa Finland kufuatia hatua yake ya kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO. Habari kamili. Kinshasa. Kampeni za uchaguzi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinakamilika rasmi leo Jumatatu, wakati shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch likitahadharisha kuwa ghasia zinazohusiana na uchaguzi zinatishia kuvuruga uchaguzi huo uliopangwa kufanyika mnamo siku ya Jumatano. Human Rights Watch imetoa wito kwa mamlaka za Kongo kuchunguza haraka na bila upendeleo matukio ya vurugu yanayohusiana na uchaguzi na kuwashtaki wote waliohusika bila ya kujali waliohusika wanaegemea upande gani wa kisiasa. Mtafiti mkuu wa Human Rights Watch tawi la Kongo, Thomas Fessy, ameeleza kuwa shirika hilo limeorodhesha matukio kadhaa ya vurugu kote nchini humo kati ya wafuasi wa vyama hasimu vya kisiasa ambayo yamesababisha mashambulizi ya kulipa kisasi, unyanyasaji wa kingono na kifo cha mtu mmoja. Vatican. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis ametumia neno ugaidi kuelezea vitendo vya jeshi la Israel katika ukanda wa Gaza. Ameonyesha kusikitishwa na mauaji yaliyoripotiwa ya wanawake wawili wa Kristo ambao walikuwa wametafuta hifadhi katika majengo ya kanisa kabla ya kuuawa. Katika hotuba yake ya kila wiki, kiongozi huyo wa kanisa Katoliki duniani ameeleza kuwa raia wasio na ulinzi wanalengwa kwa kupigwa risasi na kushambuliwa kwa mabomu. Ameendelea kueleza kuwa wanawake hao waliuawa na wadunguaji na kwamba nyumba ya watawa iliyoanzishwa na Mama Teresa pia iliharibiwa na makombora ya Israel. Gaza. Jeshi la Israel limesema limegundua handaki kubwa linalotumiwa na wanamgambo wa kundi la Hamas. Jeshi hilo la IDF limeongeza kuwa handaki hilo limegunduliwa karibu mita 100 kusini mwa kituo cha ukaguzi cha Erez ambacho ni kivuko cha mpaka kati ya Israel na Gaza. IDF imelitaja handaki hilo kama moja ya nyenzo muhimu za kundi la Hamas ambalo hutumiwa kupitisha vifaa na bidhaa nyingine za wapiganaji wa Hamas kutoka Gaza hadi kwenye mpaka wa Israel. Msemaji mkuu wa jeshi la Israel Admiral Daniel Hagari amesema hilo ni handaki kubwa zaidi kuwahi kuliona huko Gaza na kwamba fedha na muda mwingi ulitumika kulijenga handaki hilo. Jeshi hilo pia limeeleza kuwa limepata silaha nyingi zilizokuwa zimehifadhiwa kwenye handaki hilo tayari kutumika kufanya mashambulizi. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn. N'Djamena. Zoezi la kuhesabu kura linaendelea nchini Chad baada ya wananchi kushiriki kura ya maoni juu ya katiba mpya iliyoahidiwa na utawala wa kijeshi japo imepingwa na wanasiasa wa upinzani. Ishara zote zinaonyesha kuwa katiba mpya itaidhinishwa Na kufungua njia kuelekea kufanyika kwa uchaguzi na hivyo basi kurudi kwa utawala wa kiraia. Hata hivyo, idadi kubwa ya wapinzani na mashirika ya kiraia katika nchi hiyo ya Afrika ya Kati yalitoa wito kwa wananchi kususia kura hiyo ya jana Jumapili. Upinzani unaeleza kuwa kura hiyo imeandaliwa kama mbinu ya kumfungulia njia rais wa sasa wa mpito Jenerali Mahamat Idriss Déby kuendelea kusalia madarakani na kuendeleza siasa za urithi zilizoanzishwa na marehemu babake miaka 33 iliyopita kufuatia mapinduzi. Seoul. Jeshi la Korea Kusini limesema leo kuwa Korea Kaskazini imerusha kombora la pili la masafa mafupi ndani ya bahari katika pwani yake ya mashariki. Katika taarifa, jeshi hilo la Korea Kusini limeeleza kuwa kombora hilo limerushwa mapema leo asubuhi bila kutoa maelezo zaidi ya umbali lililorushwa kombora hilo. Wizara ya Ulinzi ya Japan imesema pia imegundua kile wanachokishuku kuwa kombora la masafa mafupi lililorushwa na Korea Kaskazini. Urushaji huo umetokea saa chache tu baada ya Korea Kusini kuripoti kwamba jirani yake Korea Kaskazini inafanya jaribio la kurusha makombora la masafa mafupi ndani ya bahari katika kile kinachoonekana ni kuanza tena majaribio ya silaha. Wachambuzi wamesema hatua ya Korea Kaskazini ya kufanya majaribio ya silaha ni njia mojawapo ya kupinga hatua ya Korea Kusini na Marekani kuimarisha mipango yao ya silaha za nyuklia katikati ya vitisho vya nyuklia vya Pyongyang. Moscow. Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa vitisho kwa nchi mwanachama mpya wa jumuiya ya kujihami ya NATO na jirani yake Finland kwa kile alichosema nchi hiyo huenda ikapata matatizo yasiyojulikana. Vitisho hivyo amevitoa kwenye mahojiano ya televisheni. Kwenye mahojiano hayo, Putin amesema kwamba awali hakukuwepo na matatizo ila kwa sasa yatakuwepo. Akionekana kuzungumzia kuhusu uamuzi wa Finland wa kujiunga na jumuiya ya NATO, kiongozi huyu wa Kremlin ameonyesha kutofurahishwa na uamuzi huo. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.